Mimi napendaga kucheza mchezo wa bonanza, na sasa nimecheza bonanza takribani miaka kama 5, ila nashukuru Mungu mwaka huu ndo nimepata mafanikio ya kupata ushindi wa 2,380,000. Namshukuru sana Mungu, nimeweza kujipatia maokoto ya 2,380,000.
Okay, pengine kuna mtu anaweza akawa anakutizama anajiuliza milioni 2 ameipata baada ya kucheza shilingi ngapi? Kwa sababu tunajua bonanza inahusisha hela.
Huwaga napenda sana nikienda kucheza bonanza nakuwa na mimi nakuwa nimejipanga, naendaga na kama 500,000 ama 700,000, ila nilienda na 500,000. Mwenyezi Mungu kanijalia 500,000 hizo nilicheza 200,000 zote kwanza zikaisha bila kupata mafanikio, na mimi nikawa na uvumilivu. Wanasema siku zote uvumilivu, mvumilivu hula mbivu. Nikapambana tena, nikamwambia niletee tray nzima yenye tokeni 60, yani yenye tokeni za 60,000. Nikakamata zile za 60,000 nikaziweka, nikadabo, manake nikawa kila mnyama namwekea tokeni za kushiba. Na Mwenyezi Mungu kanitunuku, nilivyobonyeza kuruhusu kikawaka, kaniletea mkanda, nikapata. Namshukuru Mwenyezi Mungu, asanteni sana.
Kabla ya kupata milioni 2, ni kiasi gani kikubwa ulikuwa umeshakipata huko nyuma ambacho pengine kilikuwa ndio kikubwa tangu umeanza kucheza kabla ya hii milioni 2?
Nakumbuka mwaka jana nilicheza nikapata 500,000, ilikuwa sehemu inaitwa Kilimahewa. Ila mwaka huu ndo nimechezea sehemu moja inaitwa Kashenye kwa Kaigi, kata Kashai, ndo nikapata maokoto ya 2,380,000.
Ulijisikiaje?
Nilifurahi sana mpaka hata wanangu nilivyoenda nyumbani kaambia leo nimeshinda, walifurahi sana na mke wangu.
Kuna namna ambavyo familia iliwahi kukuzuia kulingana na hivi vitu, labda inaona inapoteza hela na nini?
Okay, ya kama mke wangu alikuwa anagombana sana, wewe unaenda unacheza bonanza unaharibu hela. Nikawa nashindwa la kumjibu kwa sababu najua mimi ule mchezo naupenda sana, penda sana kucheza. Alivyokuwa ananiambia hivyo na mimi simkalapii, namwambia basi nisamee, nitaacha mke wangu. Kama mimi nilikuwa nacheza mpaka naishiwa mfukoni kabisa, naondoka bila hela. Hapo nimetoka kazini, nilivyokuwa naenda kupiga ngoma zangu za kiasili na gonga ngoma, watu wananitunza hela, nakuwa na hela, nafika kwenye bonanza nacheza, zinaisha, naondoka bila hata shilingi 100. Lakini nafika nyumbani najikaza kama mwanaume, natulia. Siku nyingine naenda nacheza, napatamo kidogo 200,000.